Karibuni tena katika kipindi chenu pendwa kwenye TV ya 3D Hood TV, na tuko hapa tena kwa mara nyingine tukiwa na tips ambazo tumeziandaa kwa ajili ya weekend ya leo. Na hapo tutaenda kuangalia mechi mbalimbali ambazo zitaenda kupigwa weekend hii, nikiwa namaanisha Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Na by the way, sio kwamba nachokisema hapa, naomba niweke sawa hiki. Sawa, sio kwamba ni pase, lakini ndio maana tunaita tips, au mimi naweza kusema wenzetu wanasema prediction, utabiri. Na hii ni maoni yangu mimi. Kwa hiyo tunaenda kwa sababu huwezi jua mtu mwingine anaweza akatoka akasema bwana na jamaa hivi na hivi wewe nani, si unajua tulivyo, lakini ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo ni tips. Sasa hapa tupo na mechi zetu ambazo naenda kuwa representia kana kwamba kuwawekea wazi, endapo wale wenzangu tunasema watu wa mikeka mnaweza mkapita nazo. Kwa hiyo tuanze na mechi ambayo itapigwa siku ya Ijumaa ambayo ni Dortmund anacheza na St. Pauli. Ukiangalia mwenendo wa Dortmund tangia aanze ligi sio mbaya sana na pia sio mzuri sana, na St. Pauli ni timu ambayo imepanda ligi, tuseme inajitafuta. So nikipenda kurahisisha, si naweza kusema Dortmund kuna mechi unaweza ukampatia nomo, ikiwa na maana kwamba atashinda, lakini sidhani kama itakuwa ni ushindi mnono. Naweza nikasema labda 3-2, 2-1, tunasema kepsari. Nadhani wale watu wa kubeti mnanielewa. Tukija kuna mechi nyingine ambazo zitaenda kupigwa pia weekend hii, tunakutana na Leverkusen. Sawa, ningependa kusema labda Leverkusen ningeshauri 3+ au GG. Pia hapa tuna Bayern Munich ambaye naye unaweza kumpatia 3+ kwa sababu yuko na mwenendo mzuri, ana average nzuri ya kufunga magoli. Umeona pia anacheza na timu ambayo ni Stuttgart kama sijakosea, nadhani nao ipo vizuri na wote tunajua msimu pia imefanikiwa kuingia Champions League. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu, kwa hiyo nadhani 3+ itakuwa ni chaguzi sahihi. Na pia naenda na PSV Eindhoven, hii ipo Uholanzi, nayo na mwenendo mzuri, wanakaribia takriban ya mwenendo mzuri wa kushinda kila mechi, nikisema hivyo tangia waanze ligi. By the way, ligi nyingi bado mbichi zimeanza, lakini wana mwenendo mzuri mpaka sasa hivi hawajapoteza mchezo. Lakini hii game wanakuwa ni tough sana kwa sababu wanacheza na opponent ambayo yuko very tricky, ambaye ni mgumu. By the way, yuko ugenini. Japokuwa ni ana mwenendo mzuri, lakini ningeshauri mechi pia iwe GG au 3+. Na tukija kuna mechi nyingine ya Aston Villa, nayo hii inaweza kusema wale watu wangu wa kufuata na magoli wa kuzuia, hii inapendeza zaidi, yani kana kwamba unamgadi, unampa na goli lake, yani kana kwamba ashinde au asuluhu. Tukija kuna mechi ya Newcastle, Newcastle naye ana game tough na weekend hii, nadhani ni 27 ikiwa anamaanisha GG na ingependeza. Liverpool anacheza na ni big match by the way weekend hii, yuko na Chelsea, na lakini sidhani Chelsea ni timu nzuri, iko kuna I mean progress ya kubadilika, wana wachezaji wengi wageni, nikiwa namaanisha wamefanya sajili nyingi. Na Liverpool nao ni timu ambayo kama tunavyojua kocha wao walikuwa na Klopp msimu uliopita na sasa hivi yuko kocha mgeni, lakini pia wana mwenendo mzuri, kaangalia wako ndani ya top 3. So nadhani ushindi kwao ni muhimu zaidi kuliko Chelsea. So unaweza ukaenda na Liverpool. Kuna mechi nyingine nayo hapa ni Lens ambayo anacheza na Saint-Etienne. Kwa hiyo hii game nayo ni very tricky kwa sababu Lens nayo yuko ugenini, unaweza ukasema au unaweza nikasema yuko na mwenendo wa kudraw mechi tano, yani Lens amedraw mechi za mwisho tano kana kwamba hajapata ushindi. Lakini kwa kusema hivyo si kwamba nasema kwamba ndo hawezi kushinda, lakini nasema hii mechi inaweza pia ikawa ni suluhu tena kwa sababu ya mwenendo wa Lens kwamba ana average ambayo hapotezi games, umeona, lakini kushinda kwake nayo ni changamoto, na ukiangalia game hii yuko ugenini anacheza na Saint-Etienne, opponent ambayo ni mzuri. Kwa hiyo unaona sare au cape sare, nikiwa namaanisha ushindi mwembamba, lakini nadhani sare au GG Ndio kitu ambacho naweza kwenda nao hapa. Marseille nayo Faransa yuko na mwenendo mzuri japokuwa amepoteza baadhi ya mechi mbili tatu kama sikosei, ambayo kabla international break, ambazo maybe angeshinda angekuwa juu ya PSG na Monaco, lakini game hii nadhani anaweza akashinda. Kwa hiyo naenda na Marseille. Yupo Napoli, Napoli yuko na Empoli. Empoli ni timu ambayo naweza kusema imeanza vizuri kampeni yake kwenye Italian Serie A. Wamecheza vizuri mpaka sasa hivi na akiwa nyumbani hawajapoteza mechi yoyote, nikiwa namaanisha wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani. Sasa weekend hii wanaenda kukabiliana na Napoli. Game itakuwa ni ngumu sana kwa sababu Napoli ana mwendelezo mzuri tena chini ya kocha mpya Antonio Conte, usajili mpya Lukaku, lakini mechi najua kwa haraka haraka mtu ukiona Napoli na Empoli lazima utaona Napoli anaondoka na ushindi, lakini ningewashauri au kwa upande wangu naona kama game ambayo itakuwa viko very very tough kwa Napoli. Kama ni mtu wa kuweka mizigo na kushauri, si game ya kuiamini, kana kwamba kama unaweza kuiacha ni ushauri mzuri ambao pia nakushauri, japokuwa ni maono yangu, kana kwamba mimi na wasiwasi game inaweza ikawa ni draw au ikawa ni GG. Umeona, naweza hata Napoli akapoteza. Ukiangalia Inter naye ana game tough sana. Kwa hiyo sisemei kama mwenzake ana game tough naye ndo ataingia atadorola, lakini kutokana na schedule pia hata mwenzake ambayo anayo nadhani itakuwa ni game tough, umeona, kwa Napoli pia. Kwa hiyo naenda na draw au wafungane. Pia hapa tuna Zagreb ambaye anapatikana Croatia, ana mwenendo mzuri, ni timu nzuri Croatia, ina tuseme watu wa kubeti nadhani mnanifahamu nikiwa nazungumzia Dinamo Zagreb. Kwa hiyo nampa Dinamo Zagreb game atashinda. Pia kuna Slavia Praha na yuko anacheza weekend hii, ni mtu ambaye ameanza vizuri kampeni yake. Kwa hiyo naweza kwenda na Slavia Praha pia. Naweza kwenda na Viking pia, ni timu ambayo inapatikana Norway. Hii unaweza kwenda kuipa nomo au na kushauri uweke 3+ pia. Pia kuna Molde ambayo pia iko Norway. Naona anashinda, atakuwa comfortably anashinda. Kwa hiyo kwa kusema hivyo nadhani naweza kusema hizi ni timu ambazo kwa muono wangu mimi nimejaribu kuzipangilia na kuziona kwamba as if zitakuwa na impact fulani kwa namna moja, kwa vile namna mimi nilivyochambua na kuona kwa present yani. Kwa hiyo ni kitu rahisi, kwa sababu inaweza ikawa sio rahisi kwa maneno ambayo nimeongea mkawa mmeyakariri. Kwa hiyo nitakachofanya katika station yetu ya 3D Hood TV tutaandikia pale chini hizi timu zote ambazo ninazo hapa, mtazikuta pale na namna ambazo nime tips zake zinaenda. Lakini vile vile bila kusahau, japokuwa naweza kusema tumemalizana na timu ambazo mimi nimeona, lakini hawezi sahau pia kama weekend hii tuko na game moja ambayo Tanzania naweza kusema itasimama kwa muda. Simba nikiwa namaanisha na Yanga, ni timu mbili ambazo zina mashabiki wengi, ni timu pendwa Tanzania. So nadhani itakuwa ni weekend nzuri sana kwa wapenda soka na watu wa kubeti. Sasa hii game ni very tricky na ni very tough. Obvious hata kuna kubeti mtu lazima utakuwa niende huku niende huku, maybe wengine wataenda kwa ushabiki zaidi, mwingine atabeti kwa ajili ya pesa, lakini all in all ni game ngumu na wote tunajua. Japokuwa Yanga recently alikuwa na matokeo ya kumfunga Simba mara kwa mara, lakini ukiangalia Simba nao msimu huu wamerudi, wamejipanga, wamenunua wachezaji, wana mechi nzuri kwenye ligi, sidhani kama wamepoteza kama sijakosea. So nadhani itakuwa ni game tough sana, lakini tukienda kuna mchezo wenyewe, mimi naweza kusema game itakuwa ni ngumu sana kwa sababu kwa Simba naweza kusema kwamba anahitaji zaidi matokeo. Nisiseme kwamba Yanga hahitaji matokeo, lakini na maana kwamba after kupoteza kwingi sana, I mean kupoteza mechi tatu nne zilizopita, hata mashabiki nadhani pia hata viongozi na wachezaji wanafahamu hiyo. Kwa hiyo pia ukiangalia hata kwa upande wa Yanga ni timu nzuri, wamejijenga, wana wachezaji wazuri, wamekaa muda mrefu, maingizo machache kwenye timu, ni timu strong ambayo inaenda vizuri. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni game nzuri, lakini kwa kuwashauri hii game, mnaweza mkajiuliza kwa nini napenda sana kusema mechi nyingi draw. Mimi labda niweke wazi, mimi kwa upande wangu mimi pia ni mtu fulani ambaye napenda kutoa mbili tatu, watu wanasema majamvi. Ni mtu fulani wa kupenda sana kutumia nini draw, naamini sana kuna draw.
Kwa kusema hivyo sio kwamba mimi naamini draw ndo basi nitasema tu kila mechi draw, namaanisha hivyo ninaposema mechi nyingi draw, it means huwa kwa asilimia kubwa huwa vile. Kwa hiyo hii game ya Simba nayo mi nadhani itakuwa ni draw ama Simba atashinda kwa ushindi mwembamba. Kwa hiyo kwa kupendekeza zaidi ningesema umzuie Simba, yani kana kwamba umgade, hata kama akipata sare ni vyema au akishinda ni vyema. Kwa upande wangu mimi pia draw sio mbaya sana. Kwa hiyo kwa kusema hayo, tunajua wote kabisa kwamba game weekend hii Simba na Yanga ni dabi kubwa Tanzania, Kariakoo dabi. Kila timu imejipanga na Tanzania wote nadhani tutakuwa tunasubiria kwa hamu game hii. Simba wamejipanga, msajili mpya, striker mpya ameongezeka kuongezea nguvu pale Mukwala, amekuja Ateba. Umeona Yanga huku kuna Prince Mpumelelo, kuna huyu nani, wachezaji wapo tu akina Shadrack Boka, fullback ya kumwaga maji wenyewe wanasema, kuna Aziz Ki, kuna Pacome, umeona kuna wachezaji, kuna Maxi. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri sana, nadhani itakuwa ni mechi nzuri sana. Sidhani kama sioni Yanga ikipata urahisi kama mechi zilizopita kwa Simba, kwa sababu kwa muono wangu mimi Simba iliyopita ilikuwa kidogo inahitaji uboreshaji, yani kana kwamba nikiwa namaanisha kwenye eneo la wachezaji, kana kwamba kuwa katika ile kitu ambacho I mean katika level kuweza kushindana na wenzao da Young Africa kwa kipindi hicho, lakini sasa hivi wamefanya recruitment nzuri, wamechukua wachezaji wazuri. Yanga nao wana timu nzuri, wana timu bora, umeona. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri. Kwa hiyo kama kubeti nimalize hivyo, hii mimi naenda na sare au Simba anashinda. Na kwa kumaliza hivyo, na napenda kufunga kipindi changu hiki au kipindi chetu hiki cha tips ambacho unaweza ukakipata kupitia 3D Hood TV. Na kusema hivyo tukutane tena mpaka wiki inayokuja, huku tukiwa tunaangalia zile ambazo nimeweka mimi na game ambazo zitakuwa zinachezwa, tutakuwa tunaona kwamba mwisho wa siku, kwa sababu kama nilivyosema nitaweka chini pale, nitaandika timu, nitaweka na vitu ambavyo nimeviweka. Kwa hiyo tutaona game zitakavyochezwa na vitu ambavyo nimeona mimi, na narudia tena ni tips tu, ni maono yangu tu, sio kwamba ni kitu ambacho naweza kwenda pase ambapo maybe labda ukasema na kushauri ukipate, lakini pia kama ukipendezewa unaweza pia ukakifikiria na ukakifanyia kazi. Ni idea yangu, obvious kila mtu ana idea yake pia. Kwa hiyo isije labda mwisho wa siku bwana jamaa muongo hivi hivi, hapana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaweza kusema ni tips tu. Napenda kumaliza kipindi hiki kama hivyo, tukutane tena wiki inayokuja.